Mathayo 5 mstari ule wa 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri, heri maana yake amebarikiwa maskini wa roho, maana mbingu iko wazi kwake. Nini maana neno hili? Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wake. Amebarikiwa mtu ambaye hakosi ibada, ila asikie yale yatakayomfanya aishi milele. Amebarikiwa mtu ambaye akishindwa kwenda kwenye ibada anaumia. Amebarikiwa huyo mtu, maana mbingu zina haja na mtu kama huyo. Heri, maana yake amebarikiwa. Maskini mwenye uhitaji, maskini mtu mwenye uhitaji. Lakini wewe kwako wala muda wa ibada ndio kukimbizana na pesa. Kumbuka pesa ulizikuta na utaziacha. Kumbuka babu yako na babu wa babu yako yuko wapi? Ameshaondoka. Na tatizo sio kuondoka, tatizo ni kwamba ameenda wapi. Heri, heri ambaye anasikia mambo ya Mungu, akisikia mambo ya Mungu anaona hamu ya kwenda. We siku hizi ni kwamba hata kanisani ile dhamiri, your conscience is off. Heri yule mtu ambaye anapenda mambo ya Mungu. We kila siku uko kwenye mtandao, ni mambo tu ya kawaida ambayo yako, mengine ya kuigiza. Heri wewe unasikia neno hili uweze kupona, maana ufalme wa Mungu uko wazi kwako. Unakaa kwenye mtandao muda wa kutosha, mambo unayoangalia ni ya hovyo, alafu watoto wakianza kuangalia unawatandika, unamchokoza mtoto kwa lugha ya Kibiblia. Enyi wazazi, msichokoze watoto. Kumchokoza mtoto ni kumislead. Unamwambia usitukane, alafu unatukana. Heri yule mtu ambaye ana kiu na mambo ya Mungu, michango ya kanisani, akiona vita vipendezi, ni mtu ambaye hanaumia. Huyo mbingu ziko wazi kwake na atamuona Mungu. Heri yule mtu. Kinyume chake ni ole, amelaaniwa huyo mtu ambaye hana haja na Mungu, badala yake ni yeye na dunia na vita alivyoviumba Mungu. Shida ya sasa hivi watu wanatafuta vya Mungu, hawamtaki aliye create hivyo vitu. Na Mungu anasema mimi ni mwenye wivu ambaye ni mwenye wivu, asema Bwana. Heri, heri, mbingu ziko wazi kwa mtu kama huyo mwenye njaa. Akisikia mausia ya Mungu anatetemeka, akisikia ujumbe anatetemeka. Mtu aje kwenye ibada wala hataulizi kwamba leo amehubiri nini, ndiyo imetoka hiyo. Na usipojali mambo ya Mungu, Mungu akikuacha, maana yake unapotea kwa haraka sana. Aliwaambia wana wa Israeli, msipotaka kusikiliza mausia yangu, mnataka kufa mapema. Kwa umechagua. Na kufa sio shida. Shida unaenda wapi? Sasa mtu wa dharau tunajua anakoendaga. Mtu asiyetii tunajua anakoendaga. Heri yako wewe. Heri yako wewe ambaye unaangalia hiki kipindi. Mungu akuponye, maana una haja na Mungu. Maana mambo haya yote yanapita, dunia yanapita. Wako wapi akina Newton? Wako wapi wakina Dr. Diesel? Wako wapi akina Carl? Watu waliotengeneza Mercedes Benz wako wapi? Tunafaidi mambo yao. Wako wapi wakina Mark, mtoto wa mchungaji, injinia wa kwanza? Wako wapi?
Heri yako wewe umechagua hilo fungu. Funga macho yako. Kuna vitu vimekuzidi, watu wametuzidi, hata waabudu shetani wametuzidi. Muda wa ibada wa Mungu wao ulio kiumbe aliyelaaniwa wanaenda, wewe umeshindwa, umeshindwa, eti umechoka na mambo ya Mungu. Haya, ndio nakwenda hivi. Funga macho yako, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe. Kuanzia leo niwe na kiu na wewe, unisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kujua na bila kujua. Unifanye mtoto wako katika jina la Yesu, amen. Nami naenda kukuombea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akuponye, Mungu akupe kiu ya kumtafuta, Mungu alete hamu ya uungu ya uwana wa kumtafuta yeye. Maana sasa mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Mungu akukirimie kipawa cha kupenda mambo ya Mungu, kupenda maonyo, kupenda mafundisho katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Mungu akufanye kuwa mpya kwa jina la Yesu Kristo. Ulizia kanisa, ukifika Sumbawanga ulizia SPC, Spiritual Power Center, kituo cha nguvu za kiroho, TAG mjini Sumbawanga, kanisa la SPC Spiritual Power Center. Kwa maelezo zaidi ingia kwenye YouTube na simu yangu ndio hiyo hapo kwenye screen. Mungu akubariki. Amen.